Ninaomba kwanza pambana na roho ya usingizi. Tutakapomruhusu Roho Mtakatifu kushuka, atakwenda kufagia na usingizi ulioelekezwa ndani ya kanisa. Kwanza ushangae huu usingizi. Usingizi unapokuwa nyumbani, uone jinsi ambavyo hata kama wamewasha TV sebleni, wewe uko chumbani unasema zimeni TV, nashindwa kulala. Lakini hapa pamoja na sauti yenye maiki na maspika haya, unaweza ukasinzia mpaka tukasikia mara kadhaa huwa zinasikika. Sasa jaribu kuuhoji ni usingizi wa namna gani. Unielewe, achana na wale sisi wenye umri mkubwa. Lakini sasa hivi usingizi mkutana na mpaka wenye miaka 12. Kuna usingizi usiupende. Miaka ya zamani tuliambiwa ubwabwa wa mwana mtamu, lakini mtamu usiku, sio utamu tukiwa hapa. Ukiona ghafla usingizi unakuja, uwe mjanja. Unaweza ukasimama ghafla. Na ukisimama ghafla hatutakushangaa vipi? Tutajua huyu yuko kwenye kupambana. Na kama uliyepo hapo ni mkarimu na ni shemazi mzuri, unaweza ukafanya hivi. Ukiona mtu anasinzia, unaweza ukajifanya kama mikono yako imeganda afu ukatawanya hivi. Mtu yeyote akipata mshtuko huwa anaamka. Lakini nakwambia ule usingizi wenyewe hata kishtuliwa hapa hawezi kuamka. Kusudia mwisho mwa ibada hii tuseme usingizi ndani ya kanisa letu uwe bye bye. Hatujaja kulala. Vinginevyo tungewaambia mwe mnakuja na mito au zile Vimasai, vile vinguo vya Kimasai alafu nafunika, kwa sababu wakati mwingine hata wadudu wanaweza kukaribia mdomo. Bwana asifiwe. Basi ninaamini utafanya kitu cha namna hiyo.